Wasanii, viongozi wa kiserikali, viongozi wa makampuni, na mpaka mara ya mwisho nazungumza na mkurugenzi wa vipindi, namuuliza naomba nipatie jumla ya idadi ya vitu vilivyokusanywa. Tena hii ilikuwa ni jana saa 6 mchana. Anaambia mpaka sasa tuna mchele tani 3.5,
Sasa inapatikana Tanzania nzima.
tuna sukari tani 2.5, Zimbabwe wanaleta update. Okay. Tani 2.5, unga wa ngano kilo 925, tuna jeans 7,000, t-shirt 6,000, na hizo zote jeans tunaposema t-shirt ni nguo mpya kabisa. Nguo za mchanganyiko 150, maji katoni 200, chumvi katoni 8, mafuta, mataulo, tuna mbuzi, kahawa, magodoro, nguo, viatu, nywele. Maana mpaka kuna nywele pesi 100. Maana sikukuu hii si wapo watu wanataka kuvaa pia nywele hawamvai siku zingine za shughuli zile. Basi hawa watu namna wanavyotupenda na kutuunga mkono wametuletea mpaka nywele. Lakini tuliwaomba ndugu zetu wasanii. Unajua wasanii ni miongoni mwa watu ambao wananunua nguo nyingi sana, halafu ni za gharama sana. Kwa msanii ananunua nguo tu ya 600,000, nguo ya milioni. Mnaona akiendaga kwenye red carpet sometimes nguo anavaa. Tukawaambia, na kwa sababu mimi nafahamu mara nyingi zile nguo akizivaa hazirudii, kwa sababu akizirudia wanaogopa watachambwa mtandaoni. Kwa mtu akivaa mara moja tu kaiacha. Tukomba sasa mkiziweka ndani hampati baraka. Tuleteeni sisi tukawape watu wakivaa nguo, nakumbuka bwana nguo hii alivaa Zuchu sehemu fulani, nguo hii alivaa fulani sehemu fulani, ile post ninayoonaga fulani anachambwa, kumbe ndo alivaa nguo hii. Yaani zote mnakuwapo zipo. Na niwashukuru sana wasanii na maselebrity tofauti tofauti, kiukweli wengi wamechangia na vyote tuko navyo hapa. Tukasema jambo hili ni la haki, tutavileta vyote. Uongozi umeweka utaratibu sahihi ya kuhakikisha kwamba tunaviwasilisha kwenu. Ndugu zangu, ningeomba kwa upendeleo niwashukuru sana timu yangu, taasisi yangu ya Wasafi, wafanyakazi wote wa Wasafi, wadau wote wa Wasafi, lakini kwenye hii nipendelee sana wafanyakazi wenzangu wa Wasafi. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Hili jambo tumelizungumza ikupita siku kama 4 au 5 nadhani, lakini nguvu kubwa walioifanya ndio imepelekea mpaka leo tumesimama hapa na kuvikusanya hivi vitu. Kwa hiyo ndugu zangu Wasafi, mimi nawashukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki sana, awajalie kila heri kwa jambo hili mlilofanya kwa sababu ya Allah. Kwa sisi kama taasisi Wasafi, jambo hili kulifanya jambo muhimu sana, kwa sababu licha nyinyi kuwa wasikilizaji wetu, lakini Watanzania wenzetu, miongoni mwao kuna Waislamu wenzetu, kuna Wakristo wenzetu. Sasa tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifanya, na ndio fahari yetu. Napopewa dhamana ya leseni, sio tu kutangaza umbea, unasikia Lukole kamchamba huyu, hapana. Kiacha mambo ya umbea, je, mnawasaidiaje watu, mnagusaje watu?